Al Kheri Online TV.
Rahman Rahim. Wa Tanzania wenzangu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhania katika shughuli hizi za kuadhimisha miaka 44 ya mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, nadhania sisi kama Watanzania kuna mengi ya kujifunza. Jambo la kwanza ni kudumisha haya mahusiano mazuri yaliyokuwepo kati ya Tanzania na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hili ni jambo la kwanza muhimu. Lakini jambo la pili, Tanzania inajulikana duniani kwamba ni kisiwa cha amani, ni mahala ambapo watu wenye dini tofauti, watu wenye madhehebu tofauti, watu wenye mitazamo tofauti wanaishi pamoja. Tanzania wako Waislamu Masuni, wako Waislamu Mashia, wako Waislamu wa madhehebu tofauti. Na nchi ya Irani vile vile wako Waislamu Mashia, wako Waislamu Masuni. Kwa hivyo naamini ya kwamba miaka hii ya 44 tunabadilishana utamaduni, tunabadilishana maelewano mazuri, tunabadilishana. Sisi wa Tanzania tunayo amani, lakini vile vile tunawafundisha Wairani nao kwamba tunaishi hivi. Lakini nadhania vile vile tunaweza tukafaidika vile vile kwa haya mahusiano ya kihistoria yaliyokuwepo. Bila shaka Tanzania tunao watu wanaoitwa Mashirazi, Tanzania tunao watu wanaoitwa Wafursi, wako hapa watu Wabuluchi wameishi hapa. Ni ishara nzuri kwamba Tanzania na nchi za jirani na nchi vile vile ya Irani ni nchi ambazo zina mahusiano mazuri na maelewano mazuri. Lakini kubwa zaidi ni hii kuenzi na kusoma mahusiano mazuri yaliyokuwepo kati ya nchi mbili, madhehebu tofauti. Sisi tumeona ndani ya Irani wako Waislamu Masuni lakini wanaishi vizuri, wako Waislamu Mashia wanaishi kwa kuheshimiana na wenzi wao, wako Wakristo kama ilivyokuwa Tanzania. Kwa hivyo hongera kwa Tanzania kwa kuenzi amani, lakini hongera vile vile kwa Irani kwa kukaa vizuri na mahusiano mazuri na Tanzania, na mbarikiwe. Asanteni.
Unaangalia Al Kheri Online TV.